Wamefungua kurasa zote, ila hii hawajaigusa. Wamegugo yote, ila haya hawajagugo. Hii ni In the Diary kwenye Power Mix. The Diary kwenye Power Mix.
Nilianzia Zanzibar kabla sijakutana na mzee Yusuf, director wa ZBC pale.
Mm.
Tukaanza project pale ZBC. So mwanzo nilijikita zaidi kwenye sanaa ya jukwaa, na ndio maana nazijua sanaa zote mbili.
Mm.
Yaani mimi unidanganyi kwenye jukwaa wala unidanganyi kwenye TV.
Okay.
Kwa sababu kwenye jukwaa mimi ndio nimezaliwa huko.
Mm.
Kwa hiyo nikiamua kufanya sanaa ya jukwaa, nafanya sanaa ya jukwaa tofauti na hii ambayo inafanywa na wengi.
Mm.
Unajua sanaa nyingi ya jukwaa watu wanasema wanafanya sanaa ya jukwaa, lakini ukweli kwamba wanafanya sanaa ya TV lakini wanaipandisha jukwaani. Mimi nikiamua kufanya sanaa ya jukwaa nafanya sanaa ya jukwaa halisi.
Yeah.
Yeah.
Huo mwaka ambao mlikutana na mzee pale ZBC kama ulivyosema, mambo nakumbuka yaliendaje kidogo?
Yeah, pale tulipata project fulani hivi ya Kosoza. Mimi sikuwepo sehemu ya kundi ambalo mzee Yusuf alikuwa analiongoza la Kwahani Quality.
Mm.
Yeah, mimi nilikuwa nipo tu zangu na hustle zangu. So tukapata project fulani hivi ya Kosoza. Ikafanywa, baadhi ya wasanii wakaonekana hawako vizuri sana kufanya.
Mm. Mm.
Lakini peke yangu nikaonekana nafaa.
Okay.
So alipopewa ile kazi, kundi moja inaitwa Kwahani, wakamwambia pamoja na kwamba kazi itafanywa na Kwahani, lakini hakikisheni kwamba Stika naye anakuwepo kwenye miongoni mwa hao wasanii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tukachaguliwa wasanii 10 na mimi nikawepo. Sasa unajua kwenye kufanya hii sanaa, unajua kama mpira, kipindi kile tunaishi kwenye makundi sana.
Yeah.
Kwa hiyo unaangalia kundi lipi lina watu ambao wako makini, watu wamesimama, uongozi wake uko fresh.
Mm.
Sasa pale Kwahani pale walikuwa wanarusha mchezo wao unaitwa Jeraha ZBC.
Mm.
Nikasema hii si ndo fursa yenyewe.
Mm. Yeah, okay.
Wakanishawishi pale, bwana wewe hamia huku, ukihamia huku kwenye project yetu nayo tunakuingiza pale, unaingia.
Mm.
Maana kuna mwigizaji wa kiume anatakiwa pale.
Mm.
Nikaona ya hii ndo fursa. So nikajiunga na Kwahani, na kwenye Kwahani ndio nimejifunza vitu vingi sana.
Mm.
Nimeingia Kwahani nikiwa sio mwongozaji, lakini nimetoka Kwahani nikiwa tayari na ABCD kwenye uongozaji, sababu mimi nilikuwa hata kama sina sini zangu location, lakini nilikuwa namuomba mzee Yusuf aruhusu na mimi nipande gari nende location, japo nisaidie kubeba stand nini, lakini lengo langu ni kumwangalia na direct vipi.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najifunza kwa kuangalia.
Yeah, okay. Mm. Mm.
Naangalia, okay, hii ndio shoti fulani, kwa nini nipigwe shoti hii? So baadaye nikaona kwamba pamoja na kuigiza nijikite zaidi kwenye uandishi na uongozaji, na ndio sasa hivi naogelea sana huko pia. Ni mara chache sana kunikuta naigiza, lakini muda mwingi napenda kukaa nyuma ya kamera, napenda kuandika, napenda kumuona mtu anaigiza, na napenda kumuona mtu anaigiza vile ambavyo mimi nataka aigize.
Yeah, okay. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo mara nyingi napenda kukaa nyuma ya kamera ili niwe muongozaji.
Manake huo mwaka ambao ulianza kufanya hizo kazi ulikuwa ni mwaka ambao ulikuja ukaona soko la Bongo Movie likiwa linapanda mpaka soko linashuka. Lakini kabla ya huko ya kuongelea hayo, naomba nijue tofauti kati ya Zenji Movie pamoja na Bongo Movie.
Haya ni majina tu ambayo kila mmoja amebeba tafsiri yake, lakini kwa tafsiri pana zaidi Bongo Movie ni wasanii waliojikusanya pale maarufu maarufu Dar es Salaam hususan, ndo wakaanzisha hiyo timu yao ya Bongo Movie, na baadaye basi kila filamu inayotengenezwa Tanzania bara ikawa inaitwa Bongo Movie, na Zanzibar nako kama kawaida naye kuna Zenji.
Okay. Mm. Mm. Okay. Eh. Mm. Bongo Movie. Mm.
So wasanii wote wa Zenji ambao walikuwa wanafanya filamu na wenyewe wakajiita Zenji Movie, lakini sio majina rasmi, ingawa kwa sasa kuna tafsiri nyingi nyingi sana juu ya Zenji, juu ya Bongo Movie na Zenji Movie.
Okay. Mm.
Sasa maisha ambayo mimi nimeishi kwenye sanaa, nimeshuhudia kabla filamu hazijaanza kutengenezwa, nimeshuhudia filamu zikitengenezwa kama njugu, nikashuhudia yani kuporomoka kwa hiyo tasnia ya filamu.
Mm. Mm. Kwa. Mm.
Ukiangalia sasa hivi utakuta tumerudi miaka 20 nyuma, yani tumerudi pale pale tulikoanzia.
Mm. Mm. Tulipoanzia.
Tulianza na tamthilia na sasa tumerudi kwenye tamthilia pale pale.
Okay. Mm. Mm.
Yeah.
Kabla ya kuuliza hiyo inatokana na nini, ulisema umetokea Morogoro.
Naam.
Dar es Salaam ukaipita ukaja ukawa unafanya harakati za sanaa hapa.
I mean kwamba hapo uliona kipindi hicho wewe labda kuna manufaa na wewe, na still mpaka sasa hivi uko hapa hapa katikati, haukuwahi kupata safari ya kusema "Oh, heri uhamishie pirika zako kule ukafanyie kule"?
Mi sijawahi tangu nimekuja Zanzibar miaka 20 na sijatamani tena kuondoka.
Okay.
Pengine hitimisho la maisha yangu litafikia hapa. Mwenyezi Mungu ndo anaandika wapi mja wake kamwandikia mauti yake atamfika, lakini kiukweli Zanzibar ni kama nyumbani sasa.
Yeah, okay. Okay.
Hata ukiangalia na nimejenga familia kubwa sana Zanzibar. Yeah. So narudi nyumbani kwa muda kwa sababu mkubwa yupo na ndugu zangu, familia yangu ipo, lakini kimaisha Zanzibar ndio maskani, na sijaona sababu ya kwenda kufanya sanaa da. Naona watu wengi wanatoka Zanzibar wakiamini kwamba Zanzibar ukifanya yani hata ufanye vipi hautotoka. Watu wanaamini hivyo. Kwangu mimi nakuwa tofauti sana na watu wengi sana.
Okay.
Ya, mimi naamini na mifumo yangu tu.
Kwa nini? Okay.
Ya, na ndio maana unaona ndio mtu pekee ambaye tangu nimeanza sanaa mpaka leo sijawahi kukodisha msanii star kuja kufanya naye kazi. Kazi zote mimi nafanya ninavyojua mimi mwenyewe, nafanya na watu ambao naamini wana talent ya kutosha. Kwa hiyo ni mifumo ambayo mtu mwingine ni ngumu sana kuielewa. Naamini Zanzibar kuna nafasi kubwa sana ya kufanya sanaa na kuitangaza Zanzibar nje ya mipaka ya Zanzibar, na watu wakajua hii ni kazi ya sanaa kutoka Zanzibar, pale tu tutakapoacha kuwa watumwa wa kifikra.
Okay. Okay.
Yeah.
Nitakuja kwenye watumwa wa kifikra sasa. Wakati soko linaanza kupanda la filamu ulikuwepo nalishuhudia, I mean kwamba baadaye zikauzwa za njugu kama Kariakoo, unashuhudia pia zikaja likashuka. Wakati linapanda unahisi we wapi kama ulikwama kuliweka sawa, yani kwamba kule linapanda na la hapa likawa liko juu, au labda kule lilipanda na la hapa likawa juu, lakini sisi tukawa tufahamu?
Kwanza tukumbuke kipindi filamu zinaanza, filamu zilianza muda, mfano Tanga, kuna mzee Amri Bauji walianza na Girlfriend Tanganyika na Unguja, Augua, Shamba Kubwa, walifanya hizo filamu kule, lakini marehemu George Tyson alipotengeneza filamu ya Girlfriend ya TID na Mona Lisa, pale ndio fikra watu wakaona ya kumbe inawezekana kufanya.
Yeah.
Lakini pale kulikuwa na mgawanyo wa majukumu, na ndio maana watu wengi wanamjua Mona Lisa na TID, King Crazy GK kwenye Girlfriend, lakini hawajui kwamba kuna mtu anaitwa George Tyson, kuna mtu watu ambao walikaa nyuma ya kamera wakatengeneza ile kazi. So baadaye ikenda Mtitu kuwachukua kina marehemu Steven Kanumba, kina Vincent Kigosi, wakaenda wakatengeneza Game First Quality huko, wakaanza filamu zao zile za mwanzo. Watu wakaona kwamba inawezekana kumbe biashara ya filamu kufanyika. Wawekezaji wakaingia katikati wasiokuwa rasmi.
Yeah.
Unajua unapotengeneza hizi kazi, kazi ya filamu ina department zake, lazima zikamilike ndio kazi iwe bora. Lazima hizo department zikamilike: watunzi, waongozaji, watu wa mavazi, watu wa taa, watu wa sauti, wapiga picha, hivyo. Sasa wawekezaji hawa au wasambazaji kama tulivyokuwa tunawaita, walipokuja wakaangalia, wakaona kwamba ikiwa huyu producer anatengeneza filamu, analipa mwongozaji, anamlipa mwigizaji, analipa production, ana nini, anauza filamu labda milioni 10 mfano, anauza filamu milioni 10, alafu anakwenda anagaia mwigizaji, anamgaia milioni 1. Sasa hawa wasambazaji walivyokuja wakaona hapana, hii ni gharama kubwa sana. Wanamuita mwigizaji tu, wanampa milioni 5 atengeneze filamu. Mwigizaji anaona da, nilikuwa nalipwa milioni 1 kule, lakini leo hii nimepewa milioni 5. Kwenye milioni 5 anachukua za kwake milioni 3, milioni 2 ndo atengeza filamu. Ili atengeze filamu kwa milioni 2 inabidi atunge mwenyewe, adirect mwenyewe, aigize mwenyewe. Umeona? Na ili asiwalipe sana watu, anaenda kuwatafuta wale watu ambao wanataka kutoka. Kuna wale wasanii ambao wanafanya sanaa kwamba ni kazi yao, na ukimfuata inabidi mpatane Lakini sasa unatafuta wale ambao wana hamu ya kutoka, ambao hawana shida ya kulipwa, wao wanataka tu waonekane. Kwa hiyo kulikuwa na ujanja ujanja mwingi sana ukawa unafanyika. Ikenda ikafikia hatua watu sasa wakawa hawaangalii story, hawaangalii quality ya picha, hawaangalii chochote, wanaangalia tu nani kakaa kwenye cover. Hapa ndio hali ikaanza kuwa mbaya zaidi. Hapa ndio uzalishaji wa filamu Tanzania ukafika katika kiwango cha kustaajabisha. Na hata Zanzibar nayo pia ilikumbwa na upepo huo.
Yeah, okay.
Zanzibar ilikuwa kipindi fulani ukitaka kufanya filamu kwambia bwana, kuna filamu nataka kushoot. Anauliza unashoot na nani? Haulizi unashoot na nani msanii wa hapa Unguja, hapana. Anauliza unashoot na nani, yani star gani unaenda kumchukua Tanzania bara unamleta. Kwa hiyo watu wakawa hawaangalii kabisa story. Watu wakawa wako busy kutafuta namba za wasanii maarufu. Na kuna watu washawahi kushoot hata story mtu hana, anapiga tu sini zake kwanza 5 6 hivi za mtu maarufu, alafu baadaye ndo anakaa chini anaanza kutunga story kutokana na zile scene alizoshoot.
Eh bana.
Tulifikia hapo.
Okay.
Yeah, tulifikia hapo. Kwa hiyo Watanzania tatizo kubwa ni lugha. Lugha. Filamu zetu zilikuwa za Kiswahili. Unakumbuka kipindi fulani hapa filamu za Kihindi ndio tulikuwa tunaangalia sana.
Yeah.
Sinema. Tulikuwa tunaangalia filamu za Kinigeria. Kwa hiyo Tanzania walipoanza kuigiza filamu kwa lugha ya Kiswahili watu wakazipokea. Ikenda ikaanza kazi ya kutafsiri tamthilia za nje kwa lugha ya Kiswahili.
Filamu.
Wakaanza watu kutafsiri filamu za nje kwa lugha ya Kiswahili. Vituo vya TV ambavyo tulivikimbia kutengeneza tamthilia navyo vikawa vinachukua tamthilia za nje zinatafsiri kwa lugha ya Kiswahili. Nadhani mpaka sasa hivi hilo linaendelea kufanyika.
Yeah.
Wenzetu wanatengeneza kazi katika ubora wa hali ya juu sana, katika bajeti kubwa, katika watu wenye wanawekeza kwenye taaluma na vipaji, kisha wanazalisha kilichokuwa bora. Kwa hiyo hichi kilichokuwa bora kikitafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili, sasa watu wanapata ladha halisi ya sanaa. Kwa hiyo wakaanza kuona utofauti kati ya kazi zetu na kazi za wenzetu. Taratibu mashabiki wakaanza kupungua, watu wakawa wanajazana kwenye malibrary kwenda kununua CD zilizotafsiriwa, kwenda kununua tamthilia zilizotafsiriwa.
Okay.
Wakiangalia huku wanakuta ni marejeo yale yale, mtu anaigiza vile vile, story zetu ni zile zile. Watu wanataka kuona Utanzania wao, kazi zao hawauoni. Watu wanaona Nigeria, watu wanaona Umarekani usio Umarekani. Watu wakaanza kuzipa mkono kazi zetu za Tanzania. So ilipofika hapo tasnia ikapigwa ngumi za uso, na hata wasambazaji wenyewe sasa hivi hawanunui tena hizo filamu.
Okay.
Kwa hiyo watu wamerudi sasa kule kule kuuza tamthilia kwenye vituo vyetu vya TV. Yeah.
Hapo hapo kwenye wasambazaji, kuna baadhi ya watu ukiwasikia kwenye hii tasnia yenu ya filamu wanasema kwamba wasambazaji waliondoshwa na serikali kwa sababu alifilisiwa na mambo mengine kama hayo. Hao ni watu ambao wanasema, manake sio mimi. Kuna wengine wanasema alikosa kupata kilicho bora ndio maana akaacha, na wengine yani kila mmoja ana lake. We nadhani unaweza kuwa nalo jambo ambalo la ukweli ambalo hili ndilo ambalo msambazaji lilikuja likamtoa kwenye hii ramani ya filamu.
Cha kwanza, usambazaji uliokuwa unafanyika ulikuwa unanyonya haki miliki za wasanii. Hilo. Kwa hiyo serikali ilipostuka na kuona wasanii wake kumbe maisha wanaoishi, kwa sababu tunaigiziana.
Yeah.
Wasanii wanaigiza. Ni wasanii wachache sana wanaoishi maisha yao halisi kabisa.
Eh bana.
Wewe kuna wasanii hapo wameanza series juzi, sasa hivi wana bodyguard, wana nini, wana nini, episode 2 zimeruka, mtu ana bodyguard. Sasa tunaigiziana hiyo kwenye maisha halisi. Watu wana fake life. So wasanii walikuwa wanaonekana kama wana kipato kikubwa hivi. Baadaye baada ya majanga mengi kutokea, kama unakumbuka wasanii waliumwa hapa Tanzania nzima, watu wakachanga.
Yeah.
Kuna wasanii wakafariki hapa wakazikwa na mamilioni ya watu, alafu baada ya mwezi tunasikia familia zao hazina chochote. Unaona watu serikali ikaangalia kwani kuna nini, ndo wakagundua kwamba kuna unyonyaji mkubwa sana. Wasanii walikuwa wanauza hakimiliki zote za kazi zao na wenyewe wanabaki hawana chochote. Kwa hiyo serikali ilipotia nguvu kutaka sheria, yani biashara ya sanaa ifanyike kisheria, Biashara yenyewe huku tayari kinachozalishwa sio bora, mauzo yamepungua. Kwa hiyo wakajikuta wasambazaji wanabana kote kote, kilicho bora hakipatikani, watu hawatengenezi kazi zilizokuwa bora kwa sababu taaluma ya kufanya kazi iliyokuwa bora hawana. Maana tasnia yetu imejengeka katika kipaji na taaluma.
Okay.
Huwezi tu kuwa na kipaji afu ukatengeneza filamu nzuri, utabaki tu kuwa na kipaji lakini hutopata filamu nzuri. Filamu nzuri inatengenezwa na kipaji, lakini taaluma ndio kitu cha msingi sana. Lazima uwe na watu wenye taaluma ya kutosha ili wewe kipaji chako cha uigizaji kiweze kuonekana kupitia mikono ya taaluma za hao watu. Kwa hiyo wasambazaji wakajikuta wanabanika kote kote, na wenyewe walikuwa hawataki kufanya biashara hasara. Wanataka kufanya biashara ya faida. Swala la kukuza tasnia yenu inawahusu wenyewe. Wao hawana huo muda wa kukuza hiyo tasnia. So wakaacha. Sasa hivi wana biashara zingine, wengine wanauza sola, wengine wanauza nini.
Okay.
Yeah. Lakini hiyo ni kweli kwamba wasanii walikuwa wanadhulumiwa, na tuishukuru sana serikali ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuingilia kati, na nimeona baadhi ya haki za wasanii wengine wanaanza kurudishiwa, hata wengine wameenda mbele za haki.
Okay.
Lakini tayari baadhi ya mikataba ile ya kinyonyaji walioingia ile, serikali tayari imeingilia huko kujua vipi haki zao miliki zinaendaje na ushiriki wao ulikuwaje, mikataba ilikuwa na uhalali kiasi gani, na kama haikuwa na uhalali basi malipo yao yafanyike. Kwa hiyo tayari kuna baadhi ya wasanii wameanza kurejeshewa haki zao ambazo zilipotea. Yeah.
Turudi kwenye hii soko letu hapa nyumbani, Zenji Movie. Kwangu mimi nilivyokuwa naiangalia sikuwahi kumuona Steps ambaye ana deal na filamu hizi za nyumbani za Zanzibar hapa ambazo zinafanyiwa production hapa na ana deal nazo, anasambaza, wasanii wakawa na maisha bora. Mlikuwa mnaishi vipi? Yaani mpaka mkawa still bado mnaendelea kuzalisha na mpaka leo hii Mungu amewanyoshea sehemu mmekuwa mnatengeza kazi. Kipindi hicho mlikuwa mnaishi vipi? Na licha tu ya kuwa na mapenzi na hiyo tasnia, mliwezaje sasa kusurvive nayo mpaka leo hii?
Si mfano mzuri, lakini kazi yetu kama Alosto, wale wa nini, watumiaji wa mihadarati, kama hutumii unaona kabisa kijana ndo anaisha huyu, lakini mwenyewe hajioni, hajihurumii.
Okay.
Kila akipata akikosa anataka tena na tena. Hata nguo yake alinunua leo anaona bora kesho aiuze, lakini akanunua ili apate. Ndio mfano wa wasanii wa filamu pengine Zanzibar na Tanzania kwa ujumla.
Okay.
Ya kwamba inakubidi muda mwingine utoe chako mfukoni ili ukazalishe filamu. Kukaa bila kufanya unaona yani haiwezekani. Kwa hiyo una hustle mambo mengine, unafanya kazi nyingine, kipato unachokipata kidogo una make, unakwenda kutengeneza filamu. Lakini hakuna msanii ambaye ametengeneza filamu alafu filamu ikamlipa ikamfanya atengeneze na nyingine na nyingine na nyingine. Na ndio maana unaona Zanzibar hapa kuna watu walikuwa wanatengeneza filamu hapa.
Okay.
Walikuwa wanaenda kuchukua wasanii Tanzania bara. Filamu moja kutoka wasanii wanne watano kutoka Tanzania bara watu wanafanya. Sasa hivi wako wapi? Wamekwisha, kwa sababu ilikuwa hailipi kiukweli. Na soko kama hivyo unavyosema, zamani kabisa kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Arkaifa darajani, pesa sijui kaishia wapi yule mzee.
Okay. Eh bana.
Kulikuwa Arkaifa ananunua hivyo hivyo za kuungaunga, lakini alikuwa ananunua nunua pale, lakini sijui ameishia wapi. Sasa soko kama soko la filamu Zanzibar hakuna, lakini duniani soko la filamu lipo na kazi zinahitajika, hususan za Kiswahili zinahitajika.
Okay.
Lakini soko la kidunia lina vigezo na masharti yake. Na wasanii wengi wa Tanzania hawajafikia vigezo na masharti yanayohitajika katika masoko makubwa ya filamu ya kimataifa.
Okay.
Kama Netflix bado hatujafikia, kuna Amazon bado hatujafikia. Ili tufikie lazima tukubali kurudi hatua moja nyuma ili tujue tunachezaje kitimu, tunapanga vipi formation yetu ili kufikia fursa kubwa iliyopo duniani, ambako kwa yakini kabisa ndio soko sahihi zaidi kuliko hili ambalo tulikuwa tunaogelea nalo kwa takriban miaka 10-15 hapa nyuma.
Okay. Okay.
Stika, watu wenye nafasi kama yako na waliokaa kipindi kirefu kwenye kiti hicho, kama mfano wa mziki, hata wa filamu, wamekuwa ukiwaangalia kwa kuwapima, sio watu ambao mmekuwa mkiangalia tena hii soko la nyumbani Tanzania hapa. Yaani kama unatengeneza filamu basi unahakikisha ile filamu itakuwa kwenye tamasha la international, au ile filamu itakuwa yani mnadili nayo kuipeleka kwenye matamasha makubwa, au labda kutafuta hiyo marketing tuseme kama Netflix, Amazon na wengine. Nini mligundua kwamba sisi tusidili tena na hili soko, labda tuseme tutoke hapa tupande boti twende tukamtafute mtu kama Steps pale atuuzie hapa nyumbani Tanzania? Nini mligundua au mliona kitu gani mkawa nyinyi mnataka kuvuka boda zaidi, yani duniani ndiko ambapo mnataka kudeal licha tu ya ubora wa soko la kidunia?
Mimi binafsi tangu awali nilikuwa sikubaliani na soko hilo, ndio maana mwanzo hapa nilikwambia ndio mtu pekee ambaye sijawahi kufunga safari kumtafuta msanii mkubwa ili nifanye naye kazi ili auze kwenye cover. Sijawahi kuwa na ndoto. Na kilichonisaidia kwamba tangu awali niwahi kukutana na watu tofauti tofauti ambao wana weledi mkubwa kwenye tasnia hii ya filamu, akiwepo Profesa Martin Muhando aliyekuwa CEO wa ZIFF. Kwa hiyo walinipa miongozo na misingi kwamba ili ukitaka ufike wapi uanzie ili ufike. Si kitu cha siku moja au si kitu cha mwaka mmoja, haiwezekani. Ni safari ya maisha. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni taaluma. Ni taaluma.
Okay.
Yeah, hicho ndo kitu cha kwanza cha msingi sana. Na ndio maana ukuta mimi tangu mwaka 2014 mpaka leo bado mimi nasoma, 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 na leo hii nimetoka darasani. Bado nasoma mpaka watu, unasoma nini sasa? Sina tosha. Unasoma nini? Wa tuzo 7 sijui tuzo ngapi? Ndio mtu pekee ninayemiliki tuzo nyingi Zanzibar kuliko binadamu yote tangu Mungu aumbe hichi kisiwa. Lakini bado naona sijafika kule ambako nataka kufika. Kitu cha kwanza ni taaluma ya maana zote. Maana zote, maana ya kibiashara katika sanaa na maana ya utengenezaji wa kazi katika department zote kwenye hii tasnia. Kwa hiyo nilipokuwa nimeliona hilo nikaona nisipoteze muda huku kutengeneza jina ambalo halina chochote. Ni vyema niwe sina jina kubwa lakini niwe nafanya kitu ambacho kitakuwa na faida kwangu. So tangu mwanzo mimi nilipoanza kufanya filamu nikajikita zaidi kupeleka kazi zangu kwenye matamasha tofauti tofauti duniani.
Okay.
Kupeleka kazi kwenye matamasha, unajua sisi wasanii maskani zetu ni matamasha. Kule ndo tuwa tunakutana na filmmaker tofauti tofauti wenye uwezo tofauti, wenye mitazamo tofauti, na tunabadilishana mawazo. So kuingia kwenye matamasha tofauti tofauti ndo kumenifanya nitamani zaidi kulikimbilia jukwaa la kimataifa kuto kuangalia hili soko la ndani. Ndio maana tangu limeanza mpaka limeisha sikuwa sehemu katika hilo soko, japo wakati linaanza naliona mpaka lilipofika nilikuwa naliona, na nilikuwa naongea na wenzangu kwamba sio soko sahihi kwetu.
Okay.
Tuache utumwa wa kifikra, tuangalie sanaa yetu na tuangalie pakubwa zaidi kuliko kuangalia hilo, kwa sababu ipo siku Watanzania watagundua kwamba wanadanganywa. Na Watanzania wakigundua kwamba wanadanganywa watazitelekeza hizi kazi na hatutofika popote. So mwanzo ilikuwa ngumu watu kunielewa, japo sasa hivi nashukuru Mungu kuona wasanii wengi wa Zanzibar wameelewa, na pata kuona sasa hivi Zanzibar kuna filamu nyingi sana zinakwenda kwenye matamasha.
Okay.
Mwaka 2015 nakumbuka nilikuwa peke yangu kwa tamasha la ZIFF ambaye Mzanzibari alipeleka filamu ya.
Ebana.
Lakini nashukuru Mungu kuona mwaka huu mfano kuna filamu takriban 21 zilikwenda kushiriki tuzo ya Emerson.
Okay.
Na filamu nyingine nyingi zipo katika matamasha tofauti tofauti duniani, na nashukuru Mungu zingine zinashinda katika nchi tofauti tofauti. So katika hali hii na mpango mkakati ambao serikali imepanga, tunashukuru sana serikali ya Dr. Ali Mohamed Shein kwa kipindi chake hichi imejitahidi sana kutusikiliza. Na ombi letu kubwa sisi ilikuwa ni kuiomba serikali iwekeze kwenye elimu.
Okay.
Na yenyewe imeitikia huo wito.
Tunapata mafunzo tofauti tofauti yanayolingana na uwezo wetu na yanatusogeza hatua moja mbele katika kuhakikisha kwamba tunatengeneza kazi zenye ubora, tunatengeneza kazi ambazo zitakwenda kuitangaza vyema Zanzibar katika majukwaa ya kimataifa.
Okay. Bana Stika, tunzo zako swali la kizushi kidogo, umeziweka nyumbani kwako sehemu gani? Ukumbini au chumbani kabisa?
Tuzo zangu mimi zipo chumbani. Zipo chumbani kwa sababu ndio sehemu ambayo nakaa muda mwingi.
Okay. Ukirudi ukitoka kwenye mizunguko yako, unapofungua mlango ukaziona zile tunzo, zinakwambia nini ndani ya mwili wako, pamoja na yani pia unapata fikra gani? Yani unapofungua tu ukaona zile tunzo.
Kitu cha kwanza, kila ninapofungua zile tuzo nakumbuka siku ambazo nilikuwa nakabidhiwa hizo tuzo.
Okay.
Alafu nagundua kwamba wakati naanza sikuwahi kuliota hilo. Lakini kama limewezekana hili, basi haya ambayo sasa hivi nayaota yanawezekana. Ikiwa limewezekana ambayo sikuwahi kuliota. Wakati naanza sanaa ya jukwaani, sikuwahi kuota kwamba siku moja nitasimama katika ukumbi wa Mlimani City mbele ya watu karibu 3000, alafu nitabeba tuzo karibu 4 pamoja mimi. Lakini ikiwa limewezekana hili ambalo sikuwahi kuliota, sasa hivi mimi naota ndoto za mbali sana. Kwa hiyo naamini kabisa hizo zitafikia. Ndio maana nimeziweka chumbani kwamba kila nikiingia ziwe zinanikumbusha hilo. Sisi wasanii mara nyingi, waandishi mara nyingi huwa tunaandika usiku. Usiku ndio tunapata muda mzuri zaidi wa kukaa na kuandika. Kwa hiyo unapokuwa na vitu ambavyo vinakukumbusha kitu fulani karibu yako, basi kila unapoandika unajiambia kwamba nataka kufika zaidi ya hapa nilipofika.
Okay.
Wakati unaandika unajua kwamba kuna watu ambao nao huko wanafanya ili ufike pale ambako wewe umefika. Kwa hiyo ukilala watu watafika kweli. Kwa hiyo unatakiwa ufanye zaidi ili wakifika pale ambako wewe umefika wakute kwamba uko juu zaidi.
Okay.
Na hiyo ndio kitu cha msingi sana katika sanaa yetu hii, ushindani. Yaani lazima tufanye kazi kwa ushindani. Kwamba kama mwenzako anatoa filamu nzuri usichukie. Mwenzako akichukua tuzo usichukie. Umia tu kwamba da, kachukua tuzo, kumbe inawezekana. Nilikuwa namuona hapa yule huyu hapa, kumbe inawezekana akachukua tuzo. Kwa hata mimi naweza basi. Kwa hiyo unarudi, unakaa, unafanya kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho umekifanya.
Okay. Muda umekwenda kweli kweli, na kwa huu muda mchache ambao tumekaa na umekaa kwenye hicho kiti, elimu nadhani imefika, japokuwa hajafanya ile nusu ya interview, hata robo ya interview pia inatosha. Nataka kushukuru kwa kuja mzee, lakini kwa uchache, kwa sababu tuna dakika kama 3 hivi mpaka 2. Nini ungependa kiwe kwenye masikio yetu?
Kitu ambacho ningependa kwa watengenezaji wenzangu na waigizaji wa filamu Zanzibar kwamba tuna vipaji vya kutosha vya kuigiza, lakini tunahitaji taaluma ya kutosha ya utengenezaji wa filamu ili tuweze kupeperusha vyema bendera ya Zanzibar katika majukwaa ya kimataifa. Lakini pia mimi ni balozi wa haki miliki barani Afrika. Kwa hiyo ningependa kutumia fursa hii kuwaomba watengenezaji wenzangu wa filamu pamoja na waigizaji kwamba tasnia hii ina misingi, kanuni na taratibu zake. Kwa hiyo imefika pahala sasa tufanye kazi kisheria. Kabla hatujafanya kazi yoyote, ni vyema tuhakikishe kwamba tunafanya makubaliano ya nani anafanya nini na atafaidika nini kwenye hicho ambacho anakifanya. Kwa sababu katika tasnia yetu kuna haki miliki na haki shiriki. Wasanii tunazichanganya sana hizi, na ni mada pana, pengine tukipata muda tutapata kuizungumzia zaidi juu ya umuhimu wa haki miliki na haki shiriki, na watu kujua kwamba mimi nashiriki kwenye hii kazi, mimi ni mmiliki, mimi ni mshiriki, na kama mmiliki haki zangu zinaishia wapi, na kama mimi ni mshiriki tu na haki gani na haki zangu zinaishia wapi. Kwa hiyo ni vyema tukafika katika ofisi za haki miliki Zanzibar. Nashukuru hili ni swala la dunia nzima, lipo ofisi hizi zipo, na Zanzibar tuna ofisi ya hakimiliki Zanzibar, COSOZA, Copyright Zanzibar. Tufike pale kwa ajili ya kwenda kupata msaada wa kisheria kabla Hatujaingia location na kutengeneza hizi kazi, ili kuepuka baadaye kuingia katika vita na migongano ya hapa na pale. Kwa hiyo tufike COSOZA pale ambapo wapo katika jengo la Wizara ya Katiba na Sheria pale Mazizini.
Okay.
Bure kabisa. Umeona, tunafika pale tunapata misaada ile ya kisheria kwamba bwana, sisi tupo kikundi au mimi niko peke yangu nataka kuandaa filamu yangu, sheria inaniambiaje, natakiwa nifanye vipi, nifanye vipi, nifanye vipi. Lakini pia tusajili kazi zetu. Kumekuwa na wizi mwingi sana wa kazi. Kwa hiyo tukifika pale tukisajili kazi zetu itatusaidia kulinda zile kazi zetu. Lakini pia angalau kila mwisho wa mwaka kupata ile mirabaa ambayo utaipata mpaka kifo chako na miaka 50 baada ya wewe kufariki, basi familia yako itaendelea kupata mirabaa, yani jasho dogo linalotokana na kazi zako ambazo watu wanaziangalia na watu wanazitumia. Kwa hiyo ni vyema wasanii tukaitumia ofisi yetu Hakimiliki Zanzibar katika kuhakikisha kwamba tunalinda, tunasajili na tunapata msaada wa kisheria juu ya kazi zetu.
Bana Stika, nashukuru sana kwa kuja. Ambayo natusikiliza nikutakie jioni njema, kwa sababu 10 kamili habari na muda umekwenda kwelikweli. Pia utuwe radhi kuchelewa kuanza The Diary. Pia nadhani next week pia itakuwa muda mzuri na time nzuri sana pia kwa ajili ya kuja kuanza mapema. Habari ya jioni inafuata, na moja kati ya wadharamu pekee ambao walipata nafasi ya kutangaza kwenye baadhi ya redio na TV. Jioni njema and take yourself.
Napiga goti, napiga shati msalaba, dunia imenipiga kofi na mwomba baba la baba, nipimie shoti ya baba nizime mada.